Ebana, jana Abigail Chams amefikisha umri wa miaka 22 na tukifanya recap ya matukio machache ambayo yalitokea Masaki ambapo ndo alikuwa akifanya sherehe yake ya kuzaliwa, ni kama ukaribu wake na Harmonize uko pale pale, mahusiano yao.
22, yes. Ndio. Yuko pale pale. Penzi la Kajala na Hamo kurudi pamoja halijatenganisha uhusiano wao, unaweza kusema.
Yes, na ukizungumzia uhusiano ni unaweza ukawa kibiashara, wa kimapenzi na vitu kama hivyo. Saa ukaribu wao upo pale pale na Harmonize yuko very happy.
Happy.
Ukiangalia kwa matukio ya jana yaliokuwa yakiendelea ni aligeuka kuwa master ceremony.
Lakini pia pale kwenye peji ya Mwijaku jana tuliweza kuona amemposti DC wa Insta pia.
Msemaji wa maisha ya watu.
Alimposti Abigail Chams, badala hata na kusema happy birthday, yeye aliandika kwamba nini, binti ameshavunja ungo.
Yes, binti amekuwa sasa.
Hivi kwa kauli ya kawaida ni kawaida kuongea hicho kitu kwa mtu public figure mbele za watu?
Labda yeye kwa mantiki yake ni kwamba labda Abigail ameshaanza kujua vitu vingi vya kiutu uzima zaidi, au yeye alikuwa na concern ya kwamba amekuwa labda kwenye game ya music, you never know. Lakini ukipita sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, yes, ni kama labda kazinguliwa au ameona maneno aliyoandika sio sawa, lakini kuvunja ungo ina tafsiri pana zaidi.
Ameifuta ile. Mi naweza tuseme nikausifu sana uongozi wa Abigail Chams, yani kwamba meneja yake unajua ni dada yake.
Yes, Gabriel, yes, Gabriel.
Ukute alimwambia kabisa, akamwambia shusha mara moja, afu mama yake Abi naye sio mtu wa matani matani sana.
Yes, wapo strict, familia yao ipo strict sana.
Unakumbuka sio mara ya kwanza Mwijaku kumjaa Abigail Chams, lakini umeona wanavyoizimaga haraka sana.
Afu na wanaendesha vitu vyao professional sana. Nadhani ni reason Mwijaku kufuta posti ile kwenye ukurasa wa Instagram.
Kweli kabisa. Sio kila mtu anaingilika, wale wana hela bwana.
Yeah.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Alright, bana, si tunapewa nguvu hapa na PMBet ambao ni kampuni bora kabisa na bingwa ya kubashiri nchini Tanzania, ambapo watu wengi wanajikusanyia mitonyo na si mitonyo tu, hadi ndinga watu wanapata.
Ndinga, watu wanasukuma ndinga.
Yes, Nissan X-Trail na sio IST tu. So cha kufanya wejisajili tu kupitia pmbet.co.tz uweze kujishindia mipesa lakini pia na magari.
Yes.
Bana, kwenye pati ile ya Abigail Chams walihudhuria watu maarufu ikiwemo Rayvanny pamoja na Harmonize wakiwa kama wasanii wakubwa ambao waliweza kuhudhuria pati hile.
Kabisa.
Unadhani kwa nini Harmonize labda hakuingia au hakwenda kwenye pati ile na Kajala, as long as tushaona kwamba uhusiano wake na Kajala yani upo, yani usharudi kutokana na facts mbalimbali ambazo wao wenyewe wamezionyesha, moments na vitu kama hizo?
Mi naona besi labda kwa sababu ya issue za kibiashara kwamba mahusiano ya Harmonize pamoja na Abigail Chams hayawezi kuvuruga chochote kuhusiana na Kajala kutokwenda pale, si ndio?
Unadhani kwamba yani huu mchongo ambao unaendelea baina ya Abigail na Harmonize, Kajala atakuwa ameshahusishwa, labda ndo maana yupo calm?
Kwanza tujue kwamba Kajala na Harmonize tunaambiwa kwamba sio mara yao ya kwanza kujionyesha public kwenye ile shughuli ya birthday ya Amara, si ndio? Kwamba watu wao walikuwa na urafiki wa karibu. Kwa hiyo uende kata zile project zote alizokuwa anafanya Abigail Chams pamoja na Hamo, ukute Kajala alikuwa beside na watu walikuwa waoni. Kwa hiyo hata yeye Hamo ndio maana umeona ameenda kwenye party, yuko happy. Yani yeye ndo kama master of the ceremony kama ulivyosema kwamba kila kitu kipo sawa.
Lakini mi naona kama vile zile scenario za nyuma zilizokuwa zikiendelea kama zimeshusha brand kidogo ya Abigail, kwa sababu ukiangalia Abigail hatujazoea kumuona kwenye kiki za mahusiano, kwa sababu ile tuseme ni kiki au
Kwani imemshusha brand? Imemshusha brand?
mi naona kama ilikuwa kiki au ilikuwa wapo kwenye mahusiano kweli.
Tunaambiwa kiki ni kawaida kwa msanii siku zote, mambo ya kiki ni ya kawaida kwa msanii, lakini nimeona kabisa kwamba kiki yao ndio imewapa manufaa wawili. Abigail Chams ni mtu ambaye anajua sana kuimba kwenye track za Kiingereza na Harmonize pia ameshafanya vizuri sana, ameshatoboa kwa upande huo kuimba nyimbo ya Kiingereza tupu na ikaenda kimataifa. Unakumbuka Msingo?
Yes, of course.
Ehe.
Na wao binafsi wanajiita Grammy Gang.
Ehe, basi ukute ndo biashara hiyo kwamba inabidi waungane Umeonekana ionekane kama ni couple au nini, ili mradi walete Grammy Bongo.
Ukiangalia nyimbo ya Me Too ambao wameifanya pamoja kwa sasa hivi inakimbiza kitu ambacho ni ngumu kwa nyimbo zingine kupiga views milioni 10 na kuendelea.
YouTube kwa 10 kwa ndani ya miezi miwili.
So inaonekana kama vile project yao imezaa, wamefanikiwa kwa kiasi chao hata kama ilikuwepo ni kiki.
Sisi tunaiombea tu tuseme couple iendelee, si ndio? Bondi iwe kubwa, wasanii wafanye vizuri zaidi, kila mmoja kwa upande wake, as long as tu heshima inatawala. Kama hivyo Harmonize unasema sasa hivi yuko na mahusiano na Kajala, si ndio?
Kama
Kwa hiyo tusitegemee kivyovyote vile kwamba tutasikia tena kwamba hawakuachana na Abigail Chams au hawakuwahi kuwa kwenye mahusiano au ni sisi tunataka mambo yaende sawa.
yes. Unadhani Abigail Chams kwa brand alionayo, lakini pia kwa kampuni ambayo inasimamia kazi yake ambayo ni Sony, wanaweza kuridhishwa na uendeshwaji wa kazi za Abigail Chams kwenda kwa kiki? Ukiangalia Abigail ni msanii ambaye anaweza akatoa kazi na ikaenda viral bila kiki. Wewe unadhani kwamba hizi kiki ambazo labda ataendelea kufanya?
Wewe huoni imemsaidia sana ndani ya miezi miwili Me Too imeenda viral? Mimi naona kama imemsaidia, lakini sio kwamba na support Kiki, si support Kiki, lakini nimeona imemsaidia. Kwa hiyo leo, kesho, kesho kutwa tuseme si anakuwa na soko la mziki pia linakuwa pamoja na yeye. Ana miaka 22 lakini upo kwenye game zaidi ya miaka hata 5, si ndio?
Yes. Yeah.
Ehe, kwa hiyo manake anakuwa yeye na game pia inamsaidia. Kwa hiyo hata na Kiki pia zitamuhusisha kama msanii ili kufanya kazi zake ziende viral.
Rayvanny jana alikuwepo na hakuonekana, labda amekuja na mpenzi wake, wapo kwenye migogoro.
Faima.
Yes, hakuonekana.
Mbona afu unajua wasanii walivyokuja kuja sio kwamba walikuwa wamejiandaa sana. Yaani kama Abigail Chams ana birthday bwana, hebu ngoja tupite hapa nilialikwa.
Tuka
Tupite tukale keki tuondoke. Kwa hiyo hata ukizungumzia kwamba wajipange, mwanamke ni mtu ambaye akitaka kutoka atataka makeup, atataka nguo nzuri, atataka nini. Kama ni kweli waliachana, bad luck for them. Lakini kama ni kweli wako pamoja, mimi sidhani kama inabana sana Rayvanny kwenda kwenye birthday bila Faima, eti iwe story kali, kiki, tembee.
Kwa hiyo tu conclude kwamba ukaribu wa Harmonize na Abigail, ile chemistry yao waliokuwepo nao walivyokuwa wana hangouts kwenye sehemu mbalimbali imezaa matunda ambayo na ni safi sawa kufanya kiki.
Tuseme imezaa matunda kabisa.
It is what it is. Mi naitwa Best Benny, niko na Teddy Allan. Ilikuwa ni PMTV Recap ya birthday party ya kwake Abigail Chams. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. PMTV2, your original.